Jina langu ni Ruwaichi Emmanuel. Hujambo na karibu. Leo tutamwangalia mtu aliyegundua balbu, yaani taa ya umeme. Mgunduzi pekee na mwanasayansi kutoka nchini Uingereza, Thomas Alva Edison. Ingawa hakuiumba kutoka mwanzo kabisa, alifanya maboresho makubwa kwenye teknolojia iliyokuwepo tayari na kuifanya balbu kuwa ya vitendo na ya kudumu zaidi. Kabla ya Edison, wanasayansi wengine walikuwa wamefanya majaribio ya kutengeneza mwanga wa umeme. Humphry Davy mwaka 1802 aligundua ARC lamp kwa kutumia betri ya kipande cha carbon. Warren de la Rue mwaka 1841 yeye aligundua balbu ya kutumia waya wa platinum, lakini ilikuwa ya ghali sana. Joseph Swan mwaka 1860 mpaka 1878, mwanasayansi wa Uingereza aliyebuni nyuzi za carbon, lakini haikudumu kwa muda mrefu. Uko wapi mchango wa Edison katika utengenezaji wa taa ya umeme? Edison alitengeneza balbu iliyokuwa na nyuzi za carbon iliyoweza kudumu zaidi ya masaa 1200. Pia alibaini mfumo wa usambazaji wa umeme ili kufanya balbu kuwa na manufaa zaidi kwa kila mtu. Mnamo mwaka 1879 alipata hatimiliki yake na mwaka 1880 akaanza kuuza kama biashara. Baadaye teknolojia ya balbu iliendelea kuboreshwa ikijumuisha nyuzi za tungsten ambazo ni bora zaidi na hatimaye balbu za kisasa kama LED na CFL. Thomas Edison alikutana na changamoto nyingi kabla ya kufanikisha ugunduzi huo wa umeme. Baadhi ya changamoto hizo alizokutana nazo ni kama maelfu ya majaribio yasiyofanikiwa. Edison na timu yake walifanya majaribio zaidi ya 1000 kabla ya kupata nyuzi za filament sahihi ya balbu. Alijaribu kutumia vifaa mbalimbali kama karatasi iliyotiwa carbon, mbao na nyuzi za nyasi bila mafanikio ya kudumu. Ukosefu wa teknolojia ya awali. Kipindi hiko hakukuwa na mfumo bora ya usambazaji wa umeme kwa matumizi ya nyumbani au biashara. Edison alilazimika kutumia pia mfumo wa gridi ya umeme pamoja na balbu yake ili ifanye kazi kwa ufanisi. Ushindani mkali. Wanasayansi wengine kama Joseph Swan kutoka Uingereza walikuwa tayari wamebuni balbu za awali. Edison alilazimika kufanya maboresho makubwa zaidi na kupata hati miliki kuhakikisha balbu yake inakuwa bora zaidi na za kibiashara kabisa. Ukosefu wa rasilimali na ufadhili. Ugunduzi wa balbu ulichukua muda mrefu na pesa nyingi sana. Ingawa Edison alipata msaada wa kifedha kutoka kwa wawekezaji, ilimchukua muda kuwashawishi kuwa balbu yake sasa ya umeme inaweza kuwa na mradi mkubwa na wenye faida zaidi baadaye. Upinzani wa mfumo wa umeme wa DC na AC. Baada ya Edison kugundua balbu, aliendeleza mfumo wake wa direct current DC kwa usambazaji wa umeme. Hata hivyo, Nikola Tesla na George Westinghouse walikuja na mfumo wa alternating current, yaani AC, ambao ulikuwa bora kwa usafirishaji wa umeme umbali mrefu. Hii ilisababisha mgogoro mkubwa unaojulikana kama vita ya mkono, yaani War of Currency. Mwishowe, mfumo wa AC wa Tesla na Westinghouse uliibuka mshindi. Mafanikio ya Edison yalitokana na uvumilivu wake na uwezo wa kujifunza kutokana na makosa. Alisema, "Sikushindwa mara 1000, bali nimegundua njia 1000 ambazo haziwezi kufanya kazi." Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Ruwaichi Emmanuel. Uwe na muda mwema, karibu tena wakati mwingine.